Haleluya, haleluya, shalom. Ay, shalom ndugu zangu, dada zangu katika Bwana. Bwana Yesu awabariki na karibuni sana katika neno la Bwana. Nafikiri ya kwamba imekuwa siku kitambo kidogo sijaja tena kuongea na ninyi, na imekuwa kwa sababu kadha wa kadha ambazo ni tofauti kabisa na mapenzi yangu binafsi. Wacha niwakaribishe tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ndiye Bwana na Mwokozi wetu, ndiye yote katika yote kwetu sisi Wakristo. Kwa hiyo Wakristo wenzangu, nasema karibuni katika kusikiliza neno la Baba. Hakuna kitu muhimu ambacho Mungu amempa mwanadamu zaidi ya neno lake. Kama kungekuwa kitu kingine kizuri zaidi ya neno ambacho Mungu angempa mwanadamu, huenda angempa, lakini hakuna, hakuna, ni neno peke yake. Na Bwana alijua ya kwamba katika ya maisha yetu ya chini ya jua, tukiishi kulingana na neno lake, tutakuwa watu wenye heri. Sema amen. Ndio maana mara kwa mara Bwana anatuambia tuwaletee ninyi watu neno hili, ili kwamba kupitia neno hili muweze kuwa watu wakubwa, muweze kuwa watu ambayo mmekomaa katika ulimwengu wa kiroho, na siku moja tukamuone Bwana wetu Yesu Kristo. Sema amen. Kwa hiyo iweni na muda sana wa kusikiliza neno, iweni na muda mwingi sana wa kusikiliza neno, lakini jiepusheni na mafundisho mabaya, jiepusheni na mafundisho ya manabii wa uongo, sababu hayo ni neno ambalo limechanganywa na mwisho wake linapeleka kuzimu. Sema amen. Ndio maana wakati mwingine ninaambia watu msiwe haraka sana kusikiliza mafundisho ya uongo, msiwe watu wa kusikiliza kuonjaonja huko na kule. Hapana, iweni na msimamo katika neno la Bwana, iweni na msimamo katika mafundisho ya Bwana, sababu shetani pia ameshaingia kati na ameleta mambo mengi sana ambayo yako tofauti na neno. Sema amen. Ila hapa kwa msaada wa Mungu tunatoa yale ambayo Roho Mtakatifu ametufunulia. Mtu pekee awezaye kuleta tafsiri halisi ya maandiko ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine anaweza kutafsiri vizuri haya maandiko tofauti na Roho Mtakatifu mwenyewe. Sema amen. Kwa hiyo karibu mpendwa, karibu ndugu yangu, karibu dada, karibu ndugu katika imani, na kukaribisha tena ili tuweze kusikiliza sote pamoja yale ambayo Bwana anataka ujue leo. Sema amen. Si kwa bure umekuja kusikiliza. It's because Mungu anataka akwambie jambo fulani. Kwa hiyo uwe tayari sasa, tafuta mahali pazuri ambapo utakaa, ambapo utatulia ili uweze kulisikiliza neno. Kuna kitu fulani ambacho Bwana amekuwa akikiweka ndani ya moyo wangu siku zote hizi, na ni hicho ambacho nataka kuwaletea katika siku ya leo. Na hili ni moja miongoni mwa mambo ambayo yamewauma sana Wakristo, yamewakula sana Wakristo ndani kwa ndani. Sema amen. Na Wakristo wengi wamepata matatizo sana kwa sababu ya swala hili. Wameshindwa kuyatambua haya mambo mapema. Wengine wanayadharau, kumbe yanawaletea mambo mazito, mambo mabaya na kuharibu maisha yao yote ya Ukristo. Haleluya. Ni kitu gani haswa? Amen. Leo nina somo ambalo tutaona kwa pamoja, mimi pamoja na nyinyi, yale ambayo Roho Mtakatifu atatufunza. Na jina ya somo hili nimeita umuhimu wa kusamehe. Umuhimu wa kusamehe mtu mwingine. Sema amen. Haleluya. Hili ni moja miongoni mwa mambo mazito sana ambayo Wakristo wa siku za leo wana face. Shida ya Wakristo wa siku za leo ni kwamba watu hawasamehi dhambi. Haleluya. Watu hawasamehi wengine. Kusamea kabisa katika kilindi cha moyo na kule kumaanisha kwamba nimemsamea, watu hawasamehi tena. Anaweza katamke kwenye midomo kwamba ndiyo nakubali nimemsamea, lakini kumbe ndani ameacha kitu fulani. Haleluya. Watu hawasamehi. Na kwa nini watu hawasamehi? Ni kwa sababu hawajui umuhimu wa kusamea dhambi. Haleluya. Usiposamea mtu dhambi zake alizokukosea wewe, ndugu yangu, madhara hayampati yeye tu, yatakupata na wewe pia kwa kutokumsamea. Kwa hiyo kusamea dhambi ni jambo muhimu sana katika maisha yako ya Ukristo. Sababu gani? Sababu usipomsamea mtu dhambi, usipomsamea kabisa, kule kusamea kwa kumaanisha ya kwamba huyu ninamsamea, usipofanya hivyo, ndugu yangu, madhara utakayoyapata ni sawasawa na yule aliyekufanyia dhambi. Kwa Kwa hiyo hili nataka lije, Roho Mtakatifu anataka tufunze leo, ili kwamba kuanzia leo tujue umuhimu wa kusamea. Na kama ulikuwa na mtu ambaye ulikuwa umeweka nyongo kwenye roho, ambaye ulikuwa bado hujamsamea, ukamsamehe leo. Sema amen. Haleluya. Leo baada ya kusikia haya, ukamsamehe kabisa, na wala hutasubiri tena aje kwako. Hapana, wewe utamsamea tu. You just mean it from your heart and you say, I forgive him. Haleluya. Na hutalishuhudia tena, hutaliongea tena, hutakuwa tena ukiambiambia watu kuhusu habari zake, lakini utamsamea na utakuwa kabisa umemaanisha kwamba umemsamea. Haleluya. Kwa hiyo basi naomba tufungue Biblia zetu. Naamini sasa mko tayari. Sasa tunataka anza, tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 na mstari wa 14. Mathayo mtakatifu sura ya 6 na mstari. Fungua Biblia yako pia. Nimefika kanisani moja nikauliza wangapi wana Biblia. Kanisa mzima nikapata kama watu watatu tu. Watu hamtaki kununua Biblia. Nunueni Biblia jamani. Mkristo lazima uwe na Biblia. Mathayo sura ya 6 mstari wa 14. Biblia inasema hivi. Mathayo mtakatifu ya sura ya 6 na mstari wa 14. Nasoma hapa. Kwa maana mkiwasamea watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamea ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamea ninyi makosa yenu. Amen. Leo tutaona umuhimu wa kusamea dhambi. Amen, amen. Na somo hili ni ndefu, lakini sasa nitajaribu kupunguza. Ila kwa leo nitajitahidi angalau nifanye lisali moja tu, alafu nimalize. Nisipolimaliza leo, naweza nikafanya lisali lingine limoja kesho. Lakini nikijitahidi, Roho Mtakatifu atakavyoniongoza, nikilimaliza leo lisali moja, aya, hapo nitakuwa nimefanya vizuri. Sema amen. Umuhimu wa kusamea mtu mwingine. Sema amen. Hilo ndilo somo letu. Kwa hiyo tafuta kalamu, tafuta buku lako, kaa ukiandika, sababu haya ni mafundisho, ili kwamba uendelee pia kusoma Biblia hata ukiwa umeshakuwa nyumbani kwako. Haya, mko tayari eh? Sema amen. Mimi natakaga niongee na watu ambao wametulia, ambao wako tayari kusikiliza. Amen, amen. Umuhimu wa kusamea dhambi. Tumesoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 6 na mstari wa 14, ambapo Yesu Kristo wanafunzi wake walimjia. Haleluya. Wanafunzi walipomjia Yesu wakamuuliza Yesu awafundishe jinsi ya kuomba. Sema amen. Sababu kuomba pia lazima ufunzwe jinsi ya kuomba. Wanafunzi wa Yesu walipomjia Yesu awafundishe jinsi ya kuomba katika kitabu cha Mathayo sura 6 mstari wa 12. Twende hapo 12 alafu kasikia jinsi anawafundisha kuomba. Sikiliza hapo kwa mstari wa 12, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wadeni wetu. Huyu ni Yesu akifundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba. Hebu tuanze tu mwanzo, usikilize vizuri. Basi Mathayo 6:9 inasema hivi, basi ninyi salini hivi. Yesu anaambia wanafunzi wake, ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasameavyo wadeni wetu. Hapo ndo nataka uanze kushika kwanza. 13, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. 14, kwa maana mkiwasamea watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamea ninyi. 15, bali msipowasamea watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni hatawasamea ninyi makosa yenu. Sema amen. Umuhimu wa kusamea mtu mwingine makosa yake.
Kuna watu walikukosea. Haleluya. Kuna watu walikutendea mabaya. Kuna watu walikutusi. Kuna watu walikusengenya. Kuna watu walikutendea hiki na kile. Kuna watu walikutendea mambo mabaya sana, mpaka ukaweka kitu kwenye roho na unaona ni vizito sana kuwasamea. Huenda ni mme wako, huenda ni mtoto wako, huenda ni mke wako, jirani yako, ndugu yako, rafiki yako, amekutendea mambo mabaya mno mpaka umeshindwa wewe kusema kwamba unaweza ukamsamehe. Sasa nataka hapa tuanze kuona umuhimu wa kusamea mtu mwingine dhambi zake, na ninaanza moja kwa moja. Umuhimu namba 1, usiposamea mtu mwingine makosa aliyokukosea, na wewe makosa yako hayatasamehewa. Andika kwenye karatasi yako ujue kabisa, yaani andika hapo, usiposamea mtu mwingine makosa aliyokukosea wewe, usipokubali kumsamea, usipomsamea kabisa kwa moyo wako wote, na wewe pia makosa yako ulio nayo Mungu hatayasamea. Na hapo ndo kuna shida kubwa sana ya wale watu ambao wanakaa na vinyongo kwenye roho, ya wale watu ambao wanakaa na chuki kwenye roho, ni kwamba hawasamehewi dhambi zao. Sema amen. Ndo maana Yesu katika kulijua hilo akaambia wanafunzi wake katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 14, kwa maana mkiwasamea watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamea ninyi. Mkiwasamea watu makosa yao. Mtu alikukosea wewe, ukimsamea yule aliyekukosea, ndiposa sasa na wewe Baba wako wa mbinguni atakusamea. This means usiposamea mtu aliyekukosea, na wewe makosa yako hayotosamehewa. Sema amen. Kwa nini wengi hawasamehewi leo? Kwa nini watu wengi wako katika mambo mengi na Mungu hawasamei dhambi zao? Ni kwa sababu wao hawasamehei wengine. Kwa hiyo kuanza leo, ndugu yangu, dada yangu unayenisikiliza, jifunze kusamea watu wengine. Jifunze kusamea waliokukosea. Jifunze hata kuwaombea, kupiga magoti, kuomba Mungu kwamba awarehemu, kwa sababu wewe umekwisha kubali kuwarehemu. Sema amen. Huo ndio umuhimu namba 1 ya mtu kujua kusamea mwingine. Sasa sikiliza hapa ambapo mambo ni mazito zaidi, ambapo mambo ni magumu zaidi, ni kwamba usiposamea mtu mwingine makosa yake, na wewe pia Mungu hasamei makosa yako. Kwa hiyo makosa yako yako pale pale. Unaona jinsi hali ilivyo ngumu sasa. Makosa yako yako pale pale, sababu Biblia inasema hivi katika kitabu cha Warumi, katika Warumi 4 na mstari wa 8. Hebu tufungue hapo, tusome sote, twende pamoja hapo katika kitabu cha Warumi sura ya 4 na mstari wa 8. Warumi 4 mstari wa 8 inasema hivi: heri mtu yule ambaye Bwana hamuhesabii dhambi. Blessed is the man to whom the Lord will not impute sin. Heri, yani ni heri mtu ambaye Bwana hamuhesabilii dhambi. Kuna watu ambao Bwana hawahesabilii dhambi. Ni watu gani hao? Ni watu ambao wanajua kusamea wengine. Sasa wewe kama husamei mwingine, ina maana dhambi zako zinahesabiliwa na Bwana. Sasa kwako sio heri, kwako ni laana, kwako ni shida, kwa sababu una dhambi zimekujaa. Haleluya! Na hii ndio shida ambayo watu wengi sana wamekuwa nayo katika siku za leo. Sasa ukiwa na dhambi, sikiliza sasa madhara ya hapo, uone madhara ya kutokusamea mtu mwingine. Twende sasa katika kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari wa 31. Fungua na mimi Yohana sura ya 9 kwenye mstari wa 31. Nasoma hapa katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Mungu hawasikii wenye dhambi. Sema amen.
Na mtu asiyesamea wengine, Mungu hamsamei yeye pia dhambi zake. Ina maana automatically unabaki na dhambi zako. Na Mungu hawasamei wenye, hasikii maombi ya wenye dhambi. Maombi ya wenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Na wewe dhambi zako Mungu hazisamei. Kwa nini? Kwa sababu husamei waliokukosea. Unaona sasa wapi ambapo mtu anaomba, anaomba, anaomba lakini hapati jibu la maombi? Ni hapo. Chanzo ni hapo, ni kwamba hujaanza vizuri kusamea watu wengine. Tatizo ni hapo tu. You have to learn how to forgive others. Start it from today. Start it from now. Hata kama alikutendea mambo mazito jinsi gani, jifunze kumsamea. Haleluya. Jifunze kumwombea. Isiwe kupiga vuvuzela kote nchini. No, huo sio Ukristo, hiyo sio hekima, kunena makosa ya mtu mwingine. It's not true. Huwezi ukaanzishe huduma kwa makosa, kwa dhambi za mwenzako. Hapana. Najua kweli Mungu anatumia watu kwa njia tofauti. Huyu anaweza akatumiwe hivi na huyu anatumikishwa kwa njia hii. Lakini wahubiri wenzangu, si halali kusimama. Nimeona hiyo sana kwenye social media. Na unaanza kushambulia mwenzako. Hapana, sio hivyo. Biblia inasema nini mwenzako anapokukosea? Enenda ukamuone, mkaongee nyinyi wawili na mkapate suluhisho kwa tatizo ambalo linawasumbua. Sema amen. Kwa hiyo shida kubwa ni hiyo. Ni nini shida kubwa? Ni kwamba utakuwa unaomba lakini hujibiwi katika maombi yako. Ni nini shida kubwa? Ni kwamba utakuwa umejaa dhambi, kwa sababu Mungu hasikii kabisa maombi hata ya mwenye dhambi. Haleluya. Yesu mwenyewe alisema hivi, ukija na sadaka yako, unafika pale madhabahuni na unakumbuka kwamba kuna mtu uliyekosea, usitoe hiyo sadaka haraka. Hacha sadaka yako, nenda ukatengeneze kwanza, alafu ukarudi. Kama kuna kitu ambacho kinachukiza Mungu ni dhambi. Kama kuna kitu ambacho kinatenga wanadamu na Mungu ni dhambi. Na kwa nini unaomba omba msamaha lakini bado ile dhambi inakurudilia moyoni? Unajisikia kwamba bado ile dhambi inakuhukumu. Unajisikia kwamba bado ile dhambi ipo, lakini unalia sana kuomba Mungu msamaha. Kwa nini? Kwa sababu wewe husamei wengine waliokukosea. Sema amen. Hiyo peke yake ndiyo sababu. Kwa hiyo from today, anza kusamea wengine. Sababu kutokumsamea mtu kuna kufanya wewe kuwa mfanya dhambi mbele za Mungu. Mungu anakuona wewe una dhambi. Kwa nini? Sababu hawezi kukusamea kama hukusamea wengine. Twende mimi na nyinyi hapa katika kitabu cha Amosi. Sababu Mungu anakataa hata sadaka za mwenye dhambi. Sadaka tu peke yake ya mtu mwenye dhambi Mungu haikubali. Mungu haipendi. Hata maabudu ya mwenye dhambi Mungu hapendi. Mungu hana uhusiano wowote na mtu mwenye dhambi. Na ndio maana unajiita Mkristo lakini huoni utukufu wa Mungu katika maisha yako. Unaomba msamaha lakini unasikia dhambi ziko pale pale. Ni kwa sababu na wewe pia kuna mtu ambaye hujasamea. Kubali kumsamea aliyekukosea. Tusome katika kitabu cha Amosi. Amosi, haleluya. Kitabu cha Amosi sura ya 5 na mstari wake wa 22. Tutaenda mpaka mstari wa 23. Sikiliza. Na ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Unasikia huko neno la Bwana? Anasema ijapokuwa mnanitolea sadaka, ijapokuwa mnafanya nini, ila sitaviangalia, sivijali. Yaani Mungu hajali kitu cha mtu mwenye dhambi. Kwanza jitakase katika maisha yako. Sema amen. Naendelea Amosi 23. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Hata nyimbo za mwenye dhambi Mungu hazikubali. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kusikiliza sauti za vinanda vyenu. Hata vinanda vya mwenye dhambi Mungu havikubali. Sema amen. Na wakati gani unaonekana mwenye dhambi mbele za Mungu? Ni wakati pale ambapo na wewe pia hukubali kumsamea aliyekukosea. Hapo unaonekana uko mwenye dhambi mbele za Mungu. Unaonekana ni mtu mwenye kelele kubwa, unaonekana ni mtu mwenye vurugu peke yake mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu umekataa kusamea wengine. Twende mimi na nyinyi katika kitabu cha Isaya 59. Tufungue kitabu cha Isaya hapa, Isaya 59 na mstari wake wa kwanza hadi wa pili. Sikiliza jinsi Isaya amesema hapa. Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa pili, jinsi gani Bwana anavyoongea kuhusu watu wa dhambi, jinsi atazifanya nyeupe kama, lakini za nani? Za wale ambao wanakubali kusamea wengine. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Sema amen. Dhambi zenu zimewafarakanisha na Mungu wenu, maovu yenu yameficha uso wa Mungu. Sasa wewe unaendelea kuonekana daima mwenye dhambi mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tu hutaki kusamea wengine. Unaona madhara ya kutokusamea mtu mwingine. Maombi yako hayatasikika mbele za Mungu, maabudu yako hayatasikika mbele za Mungu, nyimbo zako hazitasikika mbele za Mungu, na Mungu anakuona wewe daima ni mwenye dhambi. Haleluya! Unaweza ukajifunza sasa kwanza kusamea wengine kwanza leo. Na hiyo ndio moja miongoni mwa shida kubwa sana ambazo zimesumbua Wakristo, ambazo zimewabana Wakristo katika koo. Haleluya! Aliyeongea hayo si mwingine ni Yesu mwenyewe katika Mathayo 6:14. Tuparudilie tena. Mathayo 6:14. Yesu Kristo mwenyewe. Nasoma tena hapo. Mathayo 6:14. Sikiliza kisa ninavyoongea hapa. Kwa maana mkiwasamea watu makosa yao, mkiwasamea watu makosa yao, ina maana mtu anakuja anakusamea, mtu anakutendea maovu unamsamea, mtu anakutusi unamsamea, mtu anakusengenya unamsamea, mtu anakutendea mabaya aina yote unamsamea. Sasa ndo Yesu akasema hivi, kwa maana mkiwasamea watu makosa yao, unaposamea mtu makosa yake, Baba yenu wa mbinguni atawasamea ninyi pia. Sema amen. Shurti ya kusamehewa ni pale na wewe unaposamehea. Sasa wewe kama wewe dhambi unazo, sababu hakuna mtu ambaye hana dhambi. Kwa nini usisamehe? Haleluya! Kwa nini usisamehe aliyekukosea? Kwa nini usikubali kumsamea? Alikutendea kitu gani? Sina wewe pia una dhambi, sina wewe pia una makosa. Si Bwana anajua na anaona makosa yako, na si Bwana peke yake, hata kuna hata watu wengine rafiki zako wanajua na wanaona pia makosa yako. Una dhambi pia, una makosa pia, na taarifa kwamba hayo ya kwako pia hayatasamehewa kama wewe hujakubali kusamea aliyekukosea. Sema amen. Hili nimetaka nililete katika mchana wa leo, ili kwamba Wakristo tukwamke katika sehemu hiyo ambapo wengi wamekwama hapo. Watu wanashindwa kabisa kusamea kwenye kilindi cha moyo, kusamea kule kwa kumaanisha na kusema kweli nimesamea. Watu wameshindwa hivyo. Twende katika kitabu cha Wakolosai, tusome hapa kwanza katika kitabu cha Wakolosai, sababu Ukristo wa leo watu wanashindwa kubebeana mizigo. Amen, amen. Sote tuko wanadamu, huyu atakosea leo, huyu atakosea kesho, tunaanguka katika njia moja au nyingine. Tujifunze kuleana. Haleluya! Tujifunze kubebeana mizigo, tujifunze kuvumiliana katika maneno. Kuna mtu mwingine katika kuongea anafikiri anaongea vizuri, kumbe anaongea vibaya, hakujua, hakufanya kwa makusudi. Tujifunze kushikana mkono, tujifunze kuleana, tujifunze kuvumiliana. Katika hili kutakuja msamaha. Hebu nisome kwanza hapo Wakolosai sura ya 3. Wakolosai sura ya 3 nasoma hapa kwenye mstari wake wa 14. Sikiliza jinsi Biblia imetushauria hapa. Sikiliza hapa. Zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Zaidi ya mengine yote, kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 14 inatuambia tujifunze nini? Tujivike nini? Upendo. Hebu wacha nipande juu kidogo, nianze mstari wa 12. Wakolosai sura ya 3, naanza kwenye mstari wa 12. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema. Haleluya! Kwa kuwa mmekuwa wateule. Wateule wa nani? Wa Mungu, sio wateule wa rais, wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao. Niongeze na kusema wakamilifu.
Jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Unasikia mashauri ambayo Bwana ametufunza leo. Mashauri mazuri sana haya. Sababu wewe ni Mkristo, kwa sababu umekubali kumfuata Yesu, kwa sababu umekubali kuacha maisha ya dunia, kwa sababu umekubali kumpa Bwana maisha yako yote. Sikiliza shauri ya Roho Mtakatifu. Kwanza, jivikeni moyo wa rehema, kuwaonea rehema watu wengine. Ukionea mtu rehema utakosaje kumsamea? Haleluya. Pili, utu wema. Tatu, unyenyekevu. Unyenyekevu. Hili la unyenyekevu ndo jambo ambalo sikuona Kenya. Hey, ya. Nairobi watu wanyenyekevu ni wachache sana, wachache sana. Kuna kisa ambacho nimeona na ambacho nimeona karibia kila sehemu Nairobi. Nairobi au Kenya, mtu kuomba msamaha ni kama ni jambo haliwezekani, au mtu kusema I'm sorry, au mtu kusema forgive me ni kama ni neno mzito sana. Sasa ilikuwaje? Nimeonaje mimi? Unaona mtu anakukosea, lakini kuliko kusema nisamee, anakuambia wewe pole. Hii ndio kitu nimeona, anakuambia pole. Sasa pole gani wakati umenisamea? Wakati umenikosea kabisa. Wewe umenikosea mimi, kuliko kuniomba mimi msamaha, tena unanipa mimi pole. Sasa nikawa ninajiuliza, kwa nini hawa watu wanashindwa kusema nisamee? Kwa nini wanashindwa kusema I'm sorry? Kwa nini wanashindwa kusema nimekosea, naomba unisamee? Lakini yuko haraka kusema pole. Kwa mfano, kuna mmoja natembea tembea tu pale, akanikanyaga kwenye mguu na nikasikia kabisa nimeumia. Nikakaa kimya, nikamtazama na nikamwambia umenikanyaga. Kuliko kuniambia samahani, akanitazama tu, kisha akaniambia pole baba. Wewe unaniambia tena mimi pole wakati umeniumiza kabisa. Wewe si ungesema na nisamee, ungeniomba mimi msamaha, alafu mimi ningekusamea. Haleluya. Kwa hiyo unyenyekevu, kule kukubali kujishusha. Watu wengi hiyo hawajakubali. Na haya ndio mashauri ya Biblia. Unyenyekevu. Kwa sababu umekubali kuwa Mkristo, jinyenyekeze. Upole, uwe mtu mpole na mvumilivu. Haleluya. Hiyo tungali hapo Wakolosai 3:12, 13 nashuka. Mkichukuliana na kusameheana. Mkichukuliana mizigo. Ona tatizo la mwenzako kama ni tatizo lako. Amen, amen. Tuna adui moja tu ambaye ni shetani. Huyo ndiye adui yetu. Wengine wote ni ndugu zetu, ni kaka zetu, ni dada zetu, ni mama zetu, ni baba zetu. Shetani anaweza akawapitia, lakini sio wao. Na leo ninataka nikupe siri moja. Haleluya. Fanya utofauti kati ya kosa na mkosaji. Unapaswa kujifunza hivyo, kujua kutofautisha mkosaji na kosa. Kosa sio mkosaji, na wala mkosaji sio kosa. Mungu anapenda wakosaji, lakini anachukia kosa. Na ndivyo tunavyostahili kuwa sisi pia kama Wakristo. Tunachukia kosa, lakini tunapenda mkosaji, sababu ni mkosaji ndiye ambaye atakuwa Mkristo wa kesho. Sasa shida yetu ni kwamba tunachanga wakosaji na kosa, wote tunawaweka katika kapo moja. Na hapo sasa inafanya ule mtu mkosaji kujiona kama yeye ndiye kosa, na mwishowe inazaa kukosa upendo. Amen, haleluya. Hili ndilo ambalo daima ninaambiaga rafiki zangu manabii. Manabii wako haraka sana kuhukumu papo hapo na kujari, yani wo. Nawaambiaga, hey, please, please calm down my friend. Taratibu kwanza. Huyu ni mwanadamu, ana haja ya wokovu. So ukimvunja sana hivyo, hata kuja kuokoka hata kesho yake. Kwa hiyo tumtofautishe, tumwambie yeye sio dhambi. Dhambi kaa chini, huyu ni mwanadamu, amepitiwa tu na shetani, njoo. Kubali kuacha hayo mambo, hutayafanya tena. Engu imagine kama Yesu, yule mwanamke aliyembebea, amefanya uzinzi.
Na sheria ya Mafarisayo inasema mwanamke akifanya uzinzi apigwe majiwe. Sasa Yesu alijua kutofautisha uzinzi na mtenda uzinzi. Amen. Ndio maana Yesu alipoombea yule mwanamke msamaha, wale watu wote wakakimbia. Aliambia yule mwanamke, dhambi zako zimesamehewa, enenda usitende dhambi tena. Ndio maana lazima tujue kusameana, lazima tujifunze kusameana, kubebeana mizigo, kuvumiliana. Sikiliza 13. Mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamea ninyi, vivyo hivyo na ninyi sameheneni. Ila hapa sijaanza, sababu hii ndio itakuwa umuhimu wa pili. Umuhimu wa pili nitauanza baadaye, ningali kwenye umuhimu wa kwanza. Kwa hiyo unaona umuhimu wa kusamea mtu dhambi zake ni kwamba unaposamea mtu aliyekukosea, unapomsamea mtu aliyekukosea, na wewe pia Bwana anasamea makosa yako. Sema amen. Usipomsamea mtu aliyekukosea, na wewe pia Bwana hasamei makosa yako, na hiyo ndo shida kubwa zaidi. Haleluya. Tumeisoma hiyo katika Mathayo 6:14. Nafikiri umekuwa pamoja na mimi. Ndio maana nimekuomba ufungue Biblia yako, sababu tumesoma hiyo katika Mathayo 6:14. Kuna vesi nyingine hapa ambayo ninataka tusome hapa. Fungua Biblia yako pamoja na mimi hapo. Sijui kama nyote mna Biblia zenu hapo au la. Nataka tusome katika Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, sababu tutaingia kidogo pia katika Agano la Kale. Yeah, Kumbukumbu la Torati 18 na mstari wa 15. Tusome kidogo hapo. Kumbukumbu la Torati 18 na mstari wa 15 inasema hivi: Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikilizeni yeye. Amen. Bwana Mungu anatuletea nani? Nabii. Haleluya. Na tunaombwa kumsikiliza huyo, sababu huyo ndiye ambaye ana neno letu la uzima. Na ndio haya ambayo ninawasomea hapa, maneno ya unabii. Mungu daima anafunulia siri yake kwa manabii. Sema amen. Je, mnaelewa haya ninayowaeleza? Kujua umuhimu wa kusamea mtu mwingine dhambi zake. Wewe ulikuwa umechukua uamuzi mkubwa wa kusema kwamba sitamsamea. Yaani yule kwa kosa alilonifanyia sitamsamea kabisa. Hey, hey, hey. Calm down. Learn to forgive others. From the day of today, learn to forgive other people. Ijalishi kosa aliyokutendea, ijalishi dhambi aliyokufanyia, umsamehe. Sababu wewe unapomsamea una faida kubwa kuliko hata yeye. Hata kiafya, waganga tu wanatuambia ya kwamba mtu ambaye hana nyongo katika roho yake ana percentage nyingi sana za kuwa na afya nzuri kuliko mtu ambaye ana masikitiko. Sababu unapoweka kile kitu rohoni mwako kwamba fulani alinitendea hiki, fulani alinitendea hiki, my friend, hicho kitu mwisho wake kitazaa hasira na utakuwa tayari unaishiishi, lakini una nyongo kubwa katika roho yako. Lakini ukikiondoa, hata afya yako ya mwilini itakuwa vizuri. Learn to forgive other people. Amen, amen. Nataka tusome hapa uone madhara ya kutokusamea mtu. Nataka tusome hapa katika kitabu cha Methali 15 na mstari wake wa 8. Ya, twende pamoja mimi na wewe hapa. Methali 15, Methali 15 na mstari wake wa 8. Sikiliza Bwana anavyoongea hapa, sikiliza Roho Mtakatifu anavyoongea hapa. Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana. Sadaka ya mtu mwenye dhambi. Amen. Sadaka ya mtu mwenye dhambi ni chukizo. Ina maana usilete sadaka yako na dhambi zako. Tubu kwanza, na kabla ya kutubu kwanza samea wengine. Huo ndio utaratibu wa Roho Mtakatifu. Try to do it today, then you will see yourself. Forgive other people. When you forgive them, God also will forgive you. But if you don't forgive, you will never also be forgiven. Why? Sababu huo ndio utaratibu. Sadaka yako pia haikubaliki.
Unaona madhara ya kutokusamea? Hata sadaka yako haikubaliki mbele za Bwana. Yaani maombi yako, tumeshasoma maombi yako hayakubaliki. Tumesoma maombi hayakubaliki kwamba Bwana asikie maombi ya mwenye dhambi. Yohana 3:31. Yohana 3:31. Subiri, fungua Biblia yako turudi tena hapo. Yohana 3:31. Yohana huyu 3:31. Nasoma hapa sasa hivi Yohana 3:31. Ndo hapa nasoma. Inasema hivi: yeye Yohana 3, Yohana Mtakatifu ya 3:31. Yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Amen. Ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Yohana 9. Kumrazi, sio hapo. Hapo nimesoma, sio hapo. Yohana 9, Yohana 9, Yohana 9:31. Yohana 9:31. Ya, nimepapata. Twajua ya kuwa, twajua, yani na wewe pia unaijua na mimi pia ninaijua. Twajua ya kuwa, twajua. Yani hili ndio jambo ambalo nataka nisisitize kwamba liko wazi, tunalifahamu na lilianza kufahamika kabla hata Yesu mwenyewe hajaja, kwamba Mungu hajibu maombi ya mwenye dhambi. Na hiyo ndiyo taratibu ya Mungu. Mungu na dhambi ni maadui kabisa. Yaani sikiliza, hebu nimalize tu basi kusoma. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Huyo anayenena haya ni mtu tu ambaye Bwana, nafikiri mnajua vizuri historia, ambaye alipona. Mafarisayo wakawa wanamuita, nani aliyekuponya? Na akamwambia jamani ni Yesu. Oh, huyo Yesu. Akamwambia sasa ikiwa huyo Yesu sio wa Mungu, tunajua ya kwamba Mungu hajibu maombi ya mwenye dhambi. Sema amen. Hajibu maombi ya mwenye dhambi. Mungu na dhambi, ndugu yangu, ukitaka mkorokane na Mungu, ingiza dhambi. Mtakorogana kabisa, seriously. Kama kuna kitu huyu mzee hataki ni dhambi. Anachukia dhambi. Yaani sijui. Ukitaka ufanye Mungu akasirike, ingiza dhambi. Ukitaka ulete hasira ya Mungu, ingiza dhambi. Jaribu tu siku moja ufanye hivyo, alafu utaona. Usijaribu. Haleluya. Yohana 9:31. Nafikiri umesikia kabisa kwamba Mungu hajibu maombi ya mwenye dhambi na hayasikii hata kuyasikia. Dhambi ndiye adui mkubwa mbele ya macho ya Mungu. Ndio maana Wakristo sisi hatustahili kuwa tunafanya tena nini? Dhambi. Tusome hapa Isaya 1:15. Isaya 1:15. Nanyi mkunjuwapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Mkunjuwapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. My God. This is God himself speaking. Huyu sasa ni Mungu mwenyewe anaongea na wana wa Israeli. Mikono yenu imejaa damu, mikono yenu imejaa damu, hata muombapo sitasikia. Kuna maombi ambayo Mungu hasikii. Ni yapi? Ni maombi ya mwenye dhambi. Na mwenye dhambi ni yupi? Ni yule asiyesamea wengine. Unaona umuhimu wa kusamea mwingine? Huyu ni Mungu anayeongea. Isaya 1:15. Nanyi mkunjuwapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Mungu ataficha macho yake asikuone. Haleluya. Naam, muombapo maombi mengi sitasikia. Mikono yenu imejaa damu. Na wewe pia mikono yako imejaa damu. Leo sikuite utubu leo. Leo sikuite utengeneze maisha. Leo nakuita usamehe aliyekukosea. Amen. Haleluya. Twende katika kitabu cha Mithali. Mithali 15:29.
Twende hapo, tusome hapo. Haleluya. Mithali 15 15, Mithali, fungua Biblia yako pia 29. Inasema hivi: Bwana yu mbali na wasio haki, bali huisikia sala ya mwenye haki. Anasikia tu sala ya nani? Ya mwenye haki. Yuko mbali na wanani? Na wasio haki. Ukitaka kukaa mbali na Mungu, ingiza dhambi. Hacha kusamea wengine, sababu huko kutokusamea wengine kutafanya na wewe dhambi zako zisisamehewe. Je, hivi mnaona haya madhara? Nataka tusome tena hapa, nataka tusome hapa mimi na nyinyi. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 35. Matendo ya Mitume 10 35. 35. Sikiliza hapa. Bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Katika kila taifa mtu anayemcha Mungu na kutenda haki, Mungu anamkubali. Katika kila taifa. Yaani kwa taifa lolote lile, uwe Marekani, uwe Mfaransa, uwe Mkongomani, uwe Mtanzania, uwe Mkenya, uwe Mganda, uwe mtu wa Ivory Coast, uwe Msomalia, uwe mtu wa Mali, taifa lolote lile, ni Biblia imesema, sio mimi. Bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Mungu anakubali, lakini shurti ni moja tu, utende haki. Na haki ni ipi? Ni pale unaposamea watu wengine dhambi zao. Ndugu zangu wa Kristo wapendwa, hili nimelileta kwenu ili kuanza leo usamehe waliokukosea. Hiyo ndiyo njia pekee ya Mungu kusamea dhambi zako. Wewe mwenyewe unazo nyingi sana, sema amen, ambazo umejaza katika roho yako, ambazo hata moyo wako unakuhukumu ya kwamba hili nimekosea. Amen. Na hutakubali kuendelea kukaa na hizo dhambi, sababu mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Mshahara wa dhambi ni kifo. Wewe pia una haja ya msamaha, una haja ya kusamehewa, una haja ya kuoshwa hizo dhambi. Na njia pekee ya wewe kukubali kusamehewa na Mungu ni pale unapokubali kusamea wengine dhambi zao. Kwa nini usisamehe waliokukosea? Kwa nini usikubali kuwasamea, ijalishi mazito waliokutendea, ijalishi ubaya waliokutendea? Kwa nini kukubali kuishi na nyongo katika roho yako? Kwa sababu gani? Unapoishi na hiyo nyongo, maombi yako Mungu hatayasikia. Tumesoma Biblia pamoja na nyinyi. Maombi yako Mungu hatayasikia. Sadaka zako Mungu hatazisikia. Nyimbo zako za sifa Mungu hatazisikia. Vinanda utakavyompigia Mungu hatavisikia. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kuna dhambi. Na dhambi imetokana na nini? Kwa nini Mungu hakusamei? Sababu shurti ya Mungu kwa yeye kukusamea, anaomba wewe pia usamehe wengine waliokukosea. Kwa nini usamehe? Sema amen. Twende pamoja na ninyi hapa. Tusome pia katika kitabu cha Mithali 21:27. Mithali. Nafikiri leo utakubali kusamea waliokukosea. Mithali 21:27. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Sadaka ya wasio haki ni chukizo. Do you hear this, my friend? Hivi kwa kusikia maneno haya unaweza kubali pia kutokusamea mtu mwingine? Na wewe umejiita ni Mkristo. Hey, utashangaza ulimwengu. Amen. Hata sadaka yako haikubaliwi. Na mnajua umuhimu wa sadaka. Ni sadaka inatikisa madhabahu ya Bwana. Sasa sadaka yako pia haikubaliwi unapokuwa na dhambi, unapokosa kumsamea mtu mwingine, hata sadaka yako haikubaliwi. Sadaka ya wasio haki ni chukizo, si zaidi sana ailetapo mwenye nia mbaya. Sadaka ya wasio haki mbele za Bwana ni machukizo. Amen, amen. Twende. Hata hivyo Bwana anakuita. Anajua dhambi zako ulizo nazo. Tukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 18, utaona wito wa Bwana jinsi anavyoita mwanadamu. Njoo tusemezane. Njoo tusemezane. Twende katika kitabu cha Isaya.
Isaya sura ya kwanza na mstari wa 18. Sikiliza hapa. Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 inasema hivi: haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Njoni tusemezane. Come now and let us reason together. Come. Zijapokuwa nyekundu Bwana atazifanya nyeupe, lakini kuna shurti, don't forget that. Kuna shurti ya Mungu kuzifanya kuwa nyeupe. Kubali na wewe kusamea waliokukosea. Sema amen. Kubali na wewe kusamea walio kukosea. Usipokubali kusamea walio kukosea, na wewe pia Mungu hatosamea dhambi zako. It's automatic. Amen, amen. Haleluya. Na hili ndio moja miongoni mwa mambo, haleluya, ambayo yanauzi wa Kristo. Mtu ni Mkristo ndio, unaomba sana ndio, unaenda ibadani sana ndio, unasoma sana Biblia ndio, unajitahidi kuishi maisha ya utakaso ndio, lakini rohoni mwako una nyongo na mtu fulani. Hiyo nyongo ndogo ulio nayo na huyo mtu fulani itakusababisha kukosa mbingu, ijalishi utakatifu wote ulio nao. Nakumbuka shuhuda ya rafiki yangu Adam Aston. Wakati mmoja alikuwa ananiambia jinsi alivyolia, alivyoona mama mmoja Mkristo mbinguni amekosa kuingia mbinguni kwa sababu tu ya kushindwa kusamehe mume wake. Shuhuda yenyewe ilikuwa hivi. Mama huyu alikuwa ni Mkristo, alikuwa anaenda kanisani kama kawaida, anaenda ibadani kama kawaida, kila siku anaenda ibadani. Alikuwa na mme wake, mtu mzuri sana. Kumbe mme wake alikuwa anatoka nje na wanawake wengine. Mme wake akashikwa hadharani ukoni, mpaka nyumbani kwake wakamleta. Lakini mwishowe mme wake akarudi kwa mke wake, akamwambia, mke wangu, naomba unisamehe. Mke wake akamsamehe for the first time. Mara ya pili tena hivyo hivyo, mke wake akamsamehe. Mara ya tatu tena hivyo hivyo, mke wake akamsamehe. Sasa mara ya nne ikawa mbaya zaidi, mke wake akafanya uzinzi na house girl, na yule mfanyakazi wa nyumbani. Mke wake akakasirika sasa sana, akasema, my husband, yani mara ya kwanza nimekusamea, ya pili nimekusamea, ya tatu, yani mpaka tena unafanya uzinzi na house girl, na huyu mfanyakazi wa nyumbani. No, this is enough. Hapa sasa mme wangu, hapana, hapo umenifikisha mwisho. Ila mama akaendelea na Ukristo wake, akiwa tu katika ile nyongo, katika ile huzuni, katika kule kutokumsamea mme wake, mauti akamkuta mama akafariki. Alipofika mbinguni, swali la kwanza aliloulizwa, kwa nini hukumsamea mme wako? Kwa nini huku? Ndio, akasema nilimsamea for the first time, ndio ulimsamea. Second time, ndio ulimsamea. Third time, ndio, lakini the fourth time, kwa nini hukumsamea? Kwa sababu ya hiyo mama kaenda kuzimu. Do you see? Unaweza ukafanya hayo yote, lakini usipokubali kusamea mtu mwingine dhambi na makosa yake, na wewe pia ya kwako yatasamewa, na mwisho wake hiyo dhambi ya kutokusamea itakupeleka kuzimu. Jifunze kusamea wengine, kubali kuwasamea, na ukiwasamea kabisa unamaanisha katika roho yako kwamba I forgive them. Hallelujah, amen, amen. Huu ni shuhuda tu ambao rafiki yangu Adam Aston ambaye alikuwa akiniambia. Twende sasa hapa tusome katika kitabu cha Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4. Haleluya. Waefeso sura ya 4 na mstari wa 32. Sikiliza gisi Biblia inavyoongea hapa. Mstari wa mwisho kabisa katika kitabu cha Waefeso sura ya 4. Tena iweni wafadhili ninyi kwa nyinyi. Tuwe tufadhiliane sisi kwa sisi, wenye huruma na kusameheana kama na Mungu katika Kristo alivyowasamea ninyi. Tusameheane sisi kwa sisi kama Kristo alivyotusamea na sisi dhambi zetu. Tukubali na sisi pia kusamea wanaotukosea. Haleluya. Sema amen. Sema haleluya. Kubali kumsamea. Hivi ninavyoongea unaona Hasira inapanda. Yule mtu aliyekukosea unakumbuka lile kosa. No, please don't do that. Accept to forgive him. Kubali. Ganga moyo wako. Ganga nafsi yako. Ondoa hiyo chuki ndani yako. Ondoa hiyo hasira ndani yako. Hiyo chuki, hiyo hasira, mwisho wake itakubeba kuzimu. Sema amen. I hope I'm talking to somebody here. Remove it. Kubali kumsamea. Mbona yameshapita? Mbona ni mambo ya tangu zamani? Forgive him. Hallelujah. Alikukosea kosa, ndio. Alikutendea mabaya, ndio. Alikutendea mambo ya ajabu, ndio, nakubali. Lakini kumbuka wewe ni Mkristo. Remember who you are. Kumbuka umekubali kumpa Yesu maisha yako. Kumbuka dunia inapita, dunia inaisha. Kumbuka kuna siku utahukumiwa, utaulizwa maisha uliyoyaishi. Remember that. Why don't you accept to forgive everyone? Be free. Just forgive him. Decide to forgive him. Hallelujah. Amen, amen. Sababu gani? Tafuta upendo na watu wote. Unapomsamea na amani inashuka rohoni mwako. Kuna wengine sababu ya hilo tu anakataa kabisa kwamba mimi hata kumsalimia mtu fulani simsalimu. My friend, hiyo haitakusaidia chochote. Hutapata hata $10 sababu haumsalimii. I'm telling you the truth. Zaidi ya hapo utaenda kuzimu. Jifunze kusamea, ni kwa faida yako wewe. Haleluya. Amen, amen. Sikiliza Biblia inaposema hapa. Na hii ndio shida, hata wengine wengi magonjwa yao hayaponi. Kwa nini? Kwa sababu hawajasamea watu wengine. Sababu ukisoma katika no. Twende katika kitabu cha Yakobo 5:14. Tusome katika kitabu cha Yakobo. Madhara ya kutokusamea ni mengi sana. Sana tena sana. Yakobo, nafungua katika kitabu cha Yakobo sura ya 5. Yakobo sura ya 5, naanza kwenye mstari wa 14. Usikilize, nasoma hapa. Biblia inasema hivi: mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Hata ikiwa amefanya dhambi mgonjwa huyo. Ndio maana mbele ya kuombea wagonjwa tunawaambia watubu nini? Watubu za. Sasa wewe kama husamehe mwingine, Biblia imeshasema hutasamehewa. Do you see where the problem is? Well, you have to forgive others for you to be healed. Hivi mnaelewa haya mambo jamani? Dhambi iliyo ndani yako inakufanya usipone magonjwa yako. Kwa sababu gani unashindwa kusamea mtu mwingine? Yaani mimi nataka muelewe hii mathematics ya Mungu. Lakini Mungu bwana, Mungu ni mtu wa ajabu. Wewe una ugonjwa na kuna mtu aliyekutusi jana, hujamsamea. Ugonjwa hauponi. Ugonjwa hautapona. Kwa nini hutapona? Kwa sababu hujasamea aliyekukosea. Sasa unaweza ukatubu dhambi zako hapa wewe. Mungu anisamee nimefanya hiki, Mungu anisamee nimefanya hiki, Mungu anisamee nimefanya hiki. Sawa. Lakini je, umesamea waliokukosea? Kama hujasamea waliokukosea, hata kama umeomba Mungu msamaha, hatasamea dhambi zako. Na wakati daima bado una dhambi, mapepo yana haki ya kukaa ndani yako. Na hapo hutosamehewa. Na usiposamehewa, yani una dhambi. Na Mungu asikie maombi ya mtu mwenye dhambi. Ona sasa. Na wewe una dhambi na Mungu hatakusamehe kwa sababu husamehe wengine. Unaona sasa ugumu uliopo? Haleluya. Je, unakubali kusamehe wengine sasa? Kwa Mkristo kusamea dhambi siyo ombi, ni lazima. Lazima tusamehe watu wengine. Haleluya. Tuingie katika Mathayo 18. Tusome kwanza tena hapo. Mathayo 18. Mathayo 18. Samahani kidogo homa inanisumbua vile. Mathayo 18 tunaanza mstari wake, tunasoma mstari wa 21. Tuanze hapo.
Tuanze mstari wa 21. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Petro anaendea Yesu, anamuuliza Yesu, ndugu yangu anikosee mara ngapi hata nimsamehe? Hata mara 7 kweli? Yesu, mtu ananikosea mara 7 kweli nikamsamehe tu? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Yaani hata mtu akukosee 7 mara 70 kwa siku, kwa saa, wewe msamehe, samehe. Sikiliza mfano wa Yesu sasa. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Na huu mfano ndo ninataka. Muda umeenda jamani. Nimeshafanya dakika 55. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Wa kwanza huyo wa talanta 10,000. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamea ile deni. Talanta 10,000. Akakubali kumsamea talanta 10,000 ambazo angestahili kurudisha. Bwana akakubali kumsamea. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamea ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemuwia dinari 100. Can you see how human being are? Wewe umesamewa talanta 10,000. Alafu unaona mtu ambaye unamdai dinari 100, dinari 100. Na dinari ndiyo chini ya talanta. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwiwia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uwiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsikia akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nilikusamea wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akakadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehea kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Amen. Yesu anasema ndivyo. Haleluya. Ndivyo jinsi Yesu na Mungu na yeye atakutendea wewe usiposamehea kila mtu makosa yake. Wewe mwenyewe una makosa mengi, wewe mwenyewe una ubaya mwingi sana, lakini Bwana ameshakubali kukusamea, lakini bado unashindwa kusamea mtu aliyekukosea kosa ndogo tu. Mungu atakasirika na atakurudishia yale makosa yote ambayo alikuwa amekusamea. Ndani utawekwa na wewe gerezani. Sema amen. Jifunze kusamea mwingine. Muda wangu unaisha. Sema amen. Sema amen. Unaweza kubali leo kusamea waliokukosea? Chukua muda, kaa chini, waza vizuri. Nani aliyenikosea? Nani ambaye nimeweka nyongo rohoni mwake dhidi yangu? Mmevurugania kwa nini? Mmekorogana kwa kisa gani? Mmekorogana kwa ajili ya boma? Ni plot ambayo umekorogana kwa ajili ya mipaka? Just leave him. Mimi nawaambia kata hii mashuhuda yangu. Kuna mtu nimeachia uwanja, na hapa ni town, ila nikakubali kumwachia uwanja wangu ili tusikorogane tu mimi na yeye, na yakawa mahubiri makubwa sana kwake na kwa watu wengine. Kama umekorogana na mtu juu ya uwanja, mwachie. Mungu atakupa mwingine. Na nilipomwachia huyo huo, Mungu akanipa mwingine. Na Mungu alikuja kabisa kuniambia usiku, Akanambia huyo mtu mwachie huo uwanja. Nikasema Mungu nimwachie kabisa uwanja. Mungu akazirudia akasema mwachie. Aya, nikamuita nikamwambia jamaa, nakuachia uwanja. Wow! Akastuka. Watu wote wakastuka, unaacha uwanja hivi? Una watoto wengi unaacha uwanja. Uwanja unajua ni mali. Nikasema namwachia. Na baadaye Mungu akanipa mwingine. Kwa hiyo unakorogana na mtu kwa nini? Kubali kumsamea. Sema amen. Muhurumie, msamehe aliyekukosea. Usipomsamea madhara yake ni mazito sana na ni makubwa sana. Haleluya. Na madhara sio kwake tu, na kwako pia. Shida sio kwake tu, na kwako pia. Yatakupata na wewe hayo mazito. Unaweza kubali kumsamea leo? Unakubali kumsamea leo? Usisubiri aje. Wewe ndio unapaswa muendee. Saa zangu zimeisha tu. Saa zangu zimeisha. Haleluya. Lakini hata kama zimeisha, wacha tuende katika Mathayo. Mathayo 18. Mathayo 18, Mathayo 18, naenda na mstari wake wa 15. Napanda hapo juu kidogo. Mathayo 18:15. Sikiliza gisi Yesu anavyosema hapa. Na ndugu yako akikukosea. Mathayo 18:15. Na ndugu yako akikukosea, enenda ukamuone, wewe na yeye peke yenu. Ndugu yako akikukosea, mtu akikukosea wewe, nenda ukamuone. Sio yeye aliyekukosea aje, ni wewe uliyekosewa, nenda ukamuone. Go to see him. My friend, kitu ulichokifanya siku fulani kilinihuzunisha. Kwa hiyo nakuja hapa kuomba unisamee kwa kuhuzunika, na mimi pia nakusamea kwa hilo swala. Nenda ukamuone, ni Biblia imesema. Ndugu yako akikukosea, enenda wewe na yeye peke yenu. Akikataa ndo hapo kuna process nyingine, lakini kwanza nenda ukamuone. Haleluya. Kama yuko mbali, mpigie hata simu. Kama hujui mahali alipo, basi kubali kumsamea katika roho yako. Na piga magoti, mwambie Bwana, nimekubali kumsamea. Na utakapokubali kumsamea, utaona mambo mengi sana yatafunguka katika maisha yako. Sema amen. Mengi sana yatafunguka. Mazuri. Baraka za Bwana utaziona. Mungu atasikia maombi yako. Wagonjwa watapona. Amen. Utaona uzuri wa kuwa Mkristo unapokubali kumsamea mtu makosa yake. Wote ambao walikukosea, kubali kuwasamea leo. Wote ambao walikutendea mabaya, kubali kuwasamea leo. Wote ambao walikuibia, kubali kuwasamea leo. Aliua mtoto wako, ni mchawi, kubali kumsamea. Hey, kubali. Wezi walikuja kukuiba kwako, kubali kuwasamea. Mimi hapa kwangu hapa hivi niko kwangu ndani ya nyumba yangu, nimeshaibiwa mara tatu. Wamekuja wezi wakavunja dirisha la kwanza ile hapa, wakabomoa hapo, wakaingia, wakaiba vilivyokuwa hapa saluni, mpaka kompyuta yangu, kila kitu. Walivyoacha tu ni hivi viti. Mara ya pili tena wakaja wakabomoa kwenye dirisha lingine kwenye chumba cha watoto, wakaingia wakaiba kila kitu. Mara ya tatu tena wakaja wakaiba. Lakini sasa utafanyaje? Nikukubali kuwasamea. Hata siwajui, sikuwaona, lakini Bwana nimewasamea. Na vyote walivyoniiba nimeshapata vingine kwa mkono wa Mungu. Kwa hiyo kama ni mtu alikuiba, kubali kumsamea. Bwana atakubariki. Utaona mkono wa Mungu. Utaona mambo mazuri ya Mungu. Tusome katika kitabu cha Luka 17 mstari wa 3. Tusome hapo Luka 17 na mstari wake wa 3 inasema hivi: jilindeni kama ndugu yako akikukosa muonye, akitubu msamehe. Ndugu yako akikukosea muonye. Haleluya. Mwambie mpendwa, umekosea. Mpendwa, hii sio sawa. Akitubu, kutubu maana yake kuacha, msamehe. Akiacha msamehe. Na hata asipoacha wewe msamehe. Sema amen. Wewe cha kwako wewe ni kusamea tu, sababu Bwana anafanya mambo katika njia ambayo hatuelewi.
Mungu anatenda mambo ambayo yanatupita akili. Ndio maana usiposamea utajikuta umejikwaa katika mapenzi makamilifu ya Mungu. Hujui kwa nini ilikuwa hivyo. Hujui kwa nini huyu mtu aliruhusiwa na Mungu aje kukosea. Sababu kwa mteule hakuna kitu kinachomfikia bila kuwa mapenzi ya Mungu. I'm telling you the truth. Kwa mteule yote yanayomtendea, yanayomfikia, mabaya au mazuri, yako chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Sasa hujui kwa nini yule mtu alitumwa aje akukosee. Huenda ni Mungu alikuwa anajaribu kutest imani lako. Hujui. Alafu wewe unamkasirikia yeye. Kumbe unakasirikia mapenzi makamilifu ya Mungu. Madhara yake ni mengi sana usipokubali kusamehe. Ndio maana Bwana Yesu aliona hili. Sababu kuna mengine ambayo Mungu ataruhusu ili kukupima wewe. Hebu niambie kama Ayubu angekasirikia mke wake. Sababu mke wake alimwambia akane Mungu wake. Lakini Ayubu akamwambia, mke wangu unaongea kama mwanamke mpumbavu. Hatuwezi tukakane Mungu sababu ya magonjwa. Ayubu hakutukana mke wake, hakumkasirikia, isipokuwa alimwambia unaongea kama mwanamke mpumbavu. Kubali kusamea wengine leo. Wenda yule aliyekuja kukukosea alisukumwa na Roho Mtakatifu ili Mungu aje aone umesimamaje katika ulimwengu wa Kikristo. Wewe ukamkasirikia. Hiyo hasira yako imezuia baraka nyingi mbele za Mungu. Kumbuka leo, rudi, kumbuka yalikuwa mapenzi ya Mungu. Msamehe. Msamea. Umepitia mangapi mazito sana. Ulibakwa. Wenda hiyo. Wenda na wazazi wako. Sababu tumeona hizo kesi. Wasamehe. Don't cry, just forgive them. Don't cry. Just forgive. Accept to forgive them. Hallelujah. Hizo ndizo nguvu zilizo katika Bwana. Kubali kuwasamehe waliokukosea, kubali kuwasamehe. Hamua, nimewasamea bure. I forgive them. Alafu na wewe sasa mgeukie Bwana, utaona yale ambayo Bwana atakutendea. Hizo ndio principles katika ulimwengu wa Kikristo. The Christianity is full of principles, and if you don't respect them, you will be missing every day. Every day missing, every day. Hallelujah. Tusome pia katika Mathayo 5:23. Mathayo 5, nataka maliza. Mathayo 5:23. Inasema hivi. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako. Unaleta sadaka yako madhabahuni na unakumbuka ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako ukapatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Nirudilie tena usome huo ili msikie vizuri. Sikiliza hapa. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, ndio maana nimewaambia sadaka nyingi hazikubaliwi. Tengeneza kwanza, samea kwanza waliokukosea. Kuna process kabla hata wewe hujaomba msamaha. Samea kwanza waliokukosea. Ukisha wasamea waliokukosea, ndiposa na wewe omba msamaha. Hivi mnaelewa ndugu zangu? Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu. Yaani unaleta sadaka yako madhabahuni na unakumbuka mtu fulani ana neno juu yangu, nenda ukamuone. Biblia imesema nenda. Situmishasoma hiyo. Ukamalizane kwanza na yeye, alafu ndo uje utoe sadaka. Ina maana ukitoa sadaka na una ile nyongo katika roho yako, sadaka yako haikubaliwi. Kubali kusamea walio kukosea. Na dhambi hailipwi na dhambi nyingine. Wanawake msikie hili. Sababu sana mnasema, mume wangu anafanya uzinzi, ai na mimi sasa. Don't do that. Samea mume wako. Mume wako ni mlevi, amekukosea sana, msamehe. Alafu mlilie Bwana. Umsamehe kwanza. Ukubali kumhurumia, ukubali kumvumilia, ukubali kumsamehe kwanza.
Yote waliokukosea, watu wote waliokukosea, kubali kuwasamea. Haleluya. Je, umekubali kuwasamea? Kama umekubali kusamea wote waliokukosea, andika hapo, nakubali kuwasamea wote walionikosea. Make that comment. Make it just right there. Nakubali kusamea wote walionikosea na ninakubali kuwasamea katika jina la Yesu Kristo. Make that statement and you will see something start happening in your life. You will see the glory of God. You will see the power of Jesus Christ. Accept to forgive them. Na mwisho wake utaona uzima wa milele. Basi Bwana akubariki na Bwana abariki wote ambao mmesikiliza hili. Naamini mmelisikia. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi katika jina la Yesu Kristo. Amen.